Sasa kama alikuwa ametoka kula tumbaku zake, unakataa nini? Sio yeye anayeongea, zinazoongea ni tumbaku kichwani. Mtu wa namna hiyo utamuona ajabu. Haongei yeye, zinaongea tumbaku. Wewe unaona wale mahaile wale masela wale. Walawidi wale. Yuko Bongo hana hata 100. Hela ya maji anagongea. Afu anakuambia one day South Africa. Puliza tu swala la msingi, Ibra unaweza kusimamisha na Mr. Pimbi hapo. Wewe sasa simamisha Mr. Pimbi hapo, simamisha Ibra. Watu wanamkimbilia nani? Sasa akisema milioni 30 afu anasherehekea. Wakati huo huo sisi pale Next Level Music bwana mdogo Mac Voice ana milioni 50 streaming, milioni 50 Boomplay. Afu yeye milioni 30 anachekelea.
Muda mfupi lakini.
Kwa muda mfupi upi? Tangu ametoa albamu yake unasemaje ni muda mfupi? Wiki mbili, wiki tatu afu unasema muda mfupi? Wiki mbili, wiki tatu, mwanamuziki mkubwa unatoa albamu yako unafikisha milioni 30 unachekelea. Rayvanny alipiga milioni 100 ndani ya wiki mbili, milioni 100. Hata wiki mbili hajatimia, haijafika mzee akagonga milioni 100.
Anachosema yeye kwamba bila nguvu ya machawa. Unahisi nguvu ya machawa inasaidia vipi mziki?
Machawa wanachangamsha. Yaani machawa ni sawa sawa na mboga, sawa. Umepika samaki yako afu unge ndimu, limao kidogo, pilipili, utietie viungo, yani unaichangamsha ile mboga, unaongeza ladha. Kwa hiyo machawa wanaongeza ladha kwenye Bongo Flava. Hakuna kitu kingine wanachokiongeza. Hicho ndio wanachokiongeza. Lakini hawaleti athari yoyote kwenye muziki. Na ukisema yeye bila machawa, yeye mwenyewe ameshakusanya machawa. Yeye hakuwa na machawa.
Amewatupa wote, amewatupia huko.
So amewatupa, hana hela ya kuwalipa, amewatupa vipi?
Amesema amewatupa kwenye jalala WCB.
Hana hela ya kuwalipa, amewatupa vipi? Anaweza katupa machawa yule. Hana hela ya kuwalipa. Wa kwanza Ichi Baba kavumilia kachoka. Wa pili Mwijaku kavumilia. Kuna mtu mvumilivu kama Mwijaku? Kanyanyua mikono. Yule atoi hata kikombe cha chai unywe chai atoi yule.
Mwijaku alikuwa analipiwa kodi bwana.
Analipiwa kodi wapi wewe?
Alikuwa anapewa mahela bwana.
Anapewa hela gani? Angeondoka kule. Mwijaku analipiwa kodi, anapewa mahela, angeondoka kule.
Mwezi uliopita Harmonize aliweka katika Insta story yake kwamba yeye kiAfrika msanii namba 1 ambaye anamkubali ni Burna Boy. Akasema anakupa option ya kuchagua msanii wa 3 na wa 4, lakini namba 2 kwamba hawezi kukosa yeye Afrika nzima. Kwa hiyo namba 1 ni Burna Boy, namba 2 panga pangua ni Harmonize. Wewe kwa upande wako unachukuaje kauli hii ya Harmonize?
Sasa kama alikuwa ametoka kula tumbaku zake, unakataa nini? Sio yeye anayeongea, zinazoongea ni tumbaku kichwani. Mtu wa namna hiyo utamuona ajabu. Haongei yeye, zinaongea tumbaku. Wewe unaona wale mahaile wale masela wale. Walawidi wale. Yuko Bongo hana hata 100. Hela ya maji anagongea, afu anakuambia one day South Africa. Hela ya maji ya kandolo yale ya shilingi 100 anagongea, afu ukimkuta widi imekaa kichwani vizuri anakuambia one day, one day, one day South Africa, one day Jamaica.
Moja ya music katika albamu ya Mbosso ameimba na Diamond, ulifanikiwa kufungiwa na Asake, ulifanyiwa copyright na Ziki. Kwa staili hii tunaonekana wabongo bado tupo katika level ya kukopi staili za wenzetu. Tunaona Harmonize pia kuna baadhi ya kipindi hapa katikati alikuwa anafungiwa naye hivyo hivyo, na Diamond pia ni hivyo hivyo. Muziki wa Tanzania tunakwama wapi kwa ujumla?
Ni tatizo kubwa. Wao wanaichukulia kama trending, kama sehemu ya kuboost ule wimbo ama mziki uende mbali. Lakini ni tatizo kwa sababu mziki wetu unaonekana ni wa kugezageza, wa kuigaiga. Na ndio maana siku zote mimi nawaambia waige mfano mbora kutoka kwa Rayvanny. Umeshawahi kusikia Rayvanny na kashfa ya nani? Ya kukopi wimbo wa mtu? Umeshawahi kusikia? Ndio maana nawaambia siku zote Diamond Platnumz na Hamo na wengine, igeni mfano mzuri kutoka kwa Rayvanny.
Za chini ya kapeti nasikia bado kuna kaugomvi fulani hivi kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize kuhusiana na Kajala, na pia tunasikia pia bibi anaanza kujirudisha tena baada ya kumtenga Harmonize, yeye na mama yake wanaanza kujirudisha tena kwa Rayvanny. Unamshauri nini Rayvanny kutokana na Paula kutokuwa na msimamo yani?
Rayvanny ashakapiga chini Kapaula siku nyingi sana. Na mimi nilimwambia ndugu yangu ukikarudisha kaka Kapaula aka, mimi unioni hapa Next Level Music, hapo ofisini unioni tena, na sikanyagi na siji. Na ndugu yangu ananisikia, hawezi kukarudisha kaka. Kwanza sisi tuko na mama yetu, tumemrudisha mama mwenye mjengo wake Faima, yuko pale mjengoni.
Hiyo nadokoa dokoa tu.
Nakupa sasa za ndani, sio nadokoa dokoa. Mimi ni mwanafamilia Next Level Music. Nakwambia mama yetu Faima, First Lady of Next Level Music, yuko pale mjengoni anapika na kupakua. Tunawakaribisha.
Tushatupa sana ada kule Uturuki bwana.
Ada kitu gani? Vitu vya kawaida tu hivyo, tunatoa sadaka.
Pesa nyingi sana.
Hizo ni sadaka, sisi tuliamua kutoa tu.
Si walitekwa.
Wewe Next Level Music pale hela ipo imejaa. Yaani masuala ya hela ni vitu vya kawaida.
Sasa mbona hamjamaliza deni WCB?
Deni gani? La wapi?
WCB
Sasa nyimbo zinazotoka zile zingekuwa zimeandikwa Next Level Music, si ungekuwa unaona logo ya WCB pale. Hizi nyimbo zote unazoziona Pele Pele sijui nini kaimba na mpaka na Billnass sijui na unaziona zina logo ya Wasafi.
kakopeshwa
Nani kamkopesha?
Mondi.
Basi ndo tungeona logo sasa, si umemkopesha tuone logo zako.
Kwa deni ishalipo kabisa.
Mtu kaingiza bilioni 3 kwenye project ya Maluma afu ashindwa kulipa hizo hela nani za kununulia karanga.
Zile si alikuwa bado hajatoka.
Zipi?
Zile dola 100,000 zilizoingia
Nakwambia juzi tu Rayvanny katoka kulipwa bilioni 3.
za Ziki eh?
Achana na Ziki. Yaani hapo Ziki hatujazungumzia. Nakwambia hela alizolipwa na Maluma. Yaani kwa taarifa usioijua, ile Tetema, Mama Tetema remix inaendelea kumuingizia Rayvanny mpaka kesho kwenye hizo digital platform mbalimbali. Yaani Maluma akiingiza na yeye Rayvanny anafyonza 50%. Juzi katoka kupokea bilioni 3. Bilioni hizo ni digital platform mbalimbali huko nchini Colombia, Mexico, Afrika Kusini, nani nchi za Amerika Kusini Kusini huko. Rayvanny kajichukulia mtonyo. Unajua Maluma ni msanii mkubwa sana. Kamlipa bilioni 3. Bilioni 3.
Hii tuzo alochukua Rayvanny juzi Dubai, vutia picha angechukua Makonde ingekuwaje?
Wangekuwa na fujo sana mjini wala tusingekaa pakakalika. Pamoja na kwamba tuna janga la kitaifa. Unajua mimi nilikuwa nimepanga mikakati mikubwa sana ya mapokezi kwa Rayvanny. Lakini yamekufa kwa sababu ya janga hili la taifa tulilonalo. Kwa sababu nilikuwa nimemwambia sasa Rayvanny, tumekaa sana kimya, hatustahili kukaa kimya hivi. Lazima tufanye fujo na sisi. Na kipengele cha fujo niachie mimi Mr. Pimbi. Kwa nilikuwa nimeandaa mazingira mazuri sana ya mapokezi ya kumpokea Rayvanny na masuala ya tuzo, lakini kwa bahati mbaya, sio bahati, lakini bado hatujaishia hapo. Nafasi bado iko nyingine. Akisharudi akifika ofisini mtaona balaa nitakalolifanya ofisini Next Level Music pale.
Tudokezee bwana.
Nikudokezee sasa kule watu watakuja kuangalia nini? Mtakuja kuangalia nini? Nikikudokezea nimeua hiyo content ya huko. Nyie relaxini tu. Kunywani mtoli, nyama ziko chini.
Tunaona Ibra na Zuchu walitoka siku moja, yani walipishana siku kadhaa tu katika kutolewa kimziki. Sasa hivi tunaona Zuchu amealikwa hadi katika tuzo za BET, sijui kama sikosei, kuperform, na pia kuna baadhi ya category ameingia. Ibra anafeli wapi?
Investment na strategic plan. Hamo hana strategic plan. Hamo hana investment. Baba, ili ufungue duka lazima uwe na mtaji wa kutosha, uweke bidhaa za kutosha. Anayekuja kuhitaji mswaki apate, anayekuja kuhitaji mchele apate, anayekuja kuhitaji mafuta apate. So wewe ukafungua duka afu ukaweka sabuni tu za kuogea, unategemea nini? Mtu mpaka aogee hiyo sabuni moja imalize ni leo. Ndio alichokifanya Hamo, hajafanya investment ya kutosha kwenye mziki wa Ibra.
Nasikia bwana Konde Gang inataka kubaki peke yake pale. Hadi wakina Jembe ni Jembe, wakina Mchopa nasikia nao wanataka kukimbia kutokana na baadhi ya mambo mengi alikuwa ashashikilia Kajala. Kwa hiyo Konde Gang itabaki yenyewe. Kwa hiyo nini mizizi ya Konde Gang ambayo inayumbisha kabisa?
Pale Konde Gang kila mtu ataondoka, hakuna atakayekaa, atabaki yeye mwenyewe Hamo kama msukule. Mimi nakwambia huyo Ibra mwenyewe ni ndugu yake, ni Makonde mwenzie, atachoka. Nani anavumilia njaa? Kuna ndugu anaweza kuvumilia njaa?
Walikuja patupu lakini
Patupu kwa saizi wana nini? Kama walikuja patupu. Ibra na nini? We Ibra na nini?
kidogo ana jina.
Jina gani? Ibra hizo Zungumza tu wenye jina. Hivi nikuulize tu swali la msingi, Ibra unaweza kusimamisha na Mr Pimbi hapo? Wewe sasa simamisha Mr Pimbi hapo, simamisha Ibra. Watu wanamkimbilia nani? Na sio mwanamuziki, nipo nipo tu. Simamisha Mr Pimbi hapa, simamisha Ibra. Mtu hata kwa Mr Pimbi hajasogea. Unamzungumzia mtu ambaye brand yake iko low, chini kabisa. Ibra hawezi kufanya show ya peke yake. Wewe unajua mimi Mr Pimbi nina show za peke yangu nafanya mimi. Stand up comedy. Mikoani huko nazunguka napiga show za kufa mtu. Sasa Ibra anaweza kufanya show ya peke yake?
Anasimamisha Mtwara.
Mtwara. Kama Mtwara sawa. Kama Mtwara sawa, si nyumbani kwao sana pata support ya nyumbani. Shida iko wapi? Na kule Mtwara aliposimamishwa uliona alienda wasanii wangapi? Timu nzima alienda, yeye mwenyewe hamu alienda. Ampeleke Mtwara afu aseme leo show nzima atasimama Ibra. Uone.
Oya, kateni.